Jaza mpaka tufurike. Bwana asifiwe sana. Waefeso 5 mstari wa 18 anasema hivi, tena msilewe kwa mvinyo ambamo muna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo anatumia mfano wa mtu anayejazwa pombe, anayeelewa, ana vituko vyake. Lakini wewe na mimi ambaye tumeokoka, maandiko yanasema tujazwe Roho. Bwana asifiwe. Kwa nini tujazwe Roho? Tuingie Mwanzo mlango wa 2. Kwa nini tujazwe Roho? Bwana asifiwe. Mwanzo mlango wa 2, maandiko yanasema hivi, mstari ule wa 7. Bwana asifiwe. Leo twajifunza siri ya Mungu ya kutembea katika ushindi. Amen. Ukiwa umejazwa wewe ni mshindi. Amen. Maana Yesu akawaambia wanafunzi, mkae hapo, mtulie hapo Yerusalemu katika chumba cha juu mpaka mtakapojazwa. Ayaya, alikwe Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema katika Mwanzo 2 mstari ule wa 7. Twende pamoja wapendwa, tusome maandiko. Amen. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sikiza sasa. Akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Amen. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Paulo anasema hiyo ni siri ambayo sisi tuna nguvu za Mungu katika vyombo vya udongo. Bwana asifiwe. Yaani huyu mtu alikuwa ni udongo tu, hauna hali yoyote ile. Lakini Mungu akapuliza roho wake ndani ya huo udongo, na ulipoingia ile pumzi kukatokezea mtu akawa hai. Anasifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma Mwanzo mlango wa 1 mstari wa 2, inasemekana hiyo giza lilifunika dunia nzima, kukawa hata hakuna hali yoyote ile ya kupendeza, lakini Roho wa Bwana alikuwa juu ya hayo maji. Alikwe Yesu, apewe sifa Yesu. Na wakati kulikuwa na Roho wa Mungu, ndiposa Mungu aliponena kukatokea kitu. Amen. Binadamu yoyote Mkristo ambaye ameokoka, kama hajajazwa na Roho wa Mungu, hawezi ona matokeo ya ushindi. Hata ung'ang'ane kivipi mpendwa, wewe utakuwa unashuhudiwa, lakini wewe huwezi shuhudia, maana chombo chako kiko nusu.